Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameweza kukanusha issue aliyoisema Lady Naa baada ya kudai kwamba Harmonize alishawahi kumhadithia story yote kwamba yeye bwana alitoka na Paula toka mwaka 2017, na akasema kwamba Lady Naa anasema kwamba Harmonize alishawahi kumtamkia kwa kinywa chake mwenyewe kwamba alishawahi kutoka nao wote, mama pamoja na mtoto, yani mama pamoja na mtoto, Harmonize alishawakula wote, na hiyo story Lady Naa anasema aliambiwa na Harmonize mwenyewe. So Lady Naa anasema hebu achane hao, usiwaogope. Anasema iambie jamii ielewe kwamba umewakula wote kwa sababu wamekuchamba chamba sana. Sasa Harmonize ikabidi aje amjibu Lady Naa ambapo amemkataa, yani Harmonize amemkataa. Lady Naa ni moja kati ya watu pia ambao wanafahamiana sana na mastaa tofauti tofauti kutokana na kwamba anakuwa anawaunganishia huko London kwenye mashow na nini, tunafahamu promoter wake. So yeah, anafahamiana sana na mastaa. Sasa hapa Lady Naa akaja tu akasema kwamba Harmonize, hebu ambie ukweli watu kwamba Paula alikuwa demu wako before ya Kajala Masanja na umetoka naye sana na sio mara moja. Alivyorudi shule ukawa na mama yake, that's why anasemaga hakupendi. Usiwaonee huruma hao wadangaji, wachane ukweli. Mbona mimi uliniambia ukweli? Mbona mimi uliniambia ukweli? Mbona mimi uliniambia ukweli kama wote tayari umeshawala? Kama wanamwaga ugali wewe mwaga mboga bwana we. Yakaja Harmonize sasa baada ya kuona hivyo kwamba Lady Naa bwana anasema mbona uliniambia mimi ukweli kwamba wote umeshawala. Harmonize akaja akasema kwamba sijawahi kukwambia, hebu nawe usitake nikulewe. Sijawahi kukwambia chochote, nawe usitake nikulewe. Lady Naa akaja akasema umeniambia bwana, usione aibu. Umeniambia bwana, usione aibu. So maana yake Lady Naa bado anazidi kusisitiza kwamba Harmonize alimwambia ni kwamba sasa hivi anaona tu labda aibu, lakini ni alimwambia. Huyu akaja akasema Lady Naa, hebu kaa kwa kutulia bwana, acha shobo kwa maisha ya wenzako. Huyu akaja akasema kwamba jamani, jamani, basi yaishe kifamilia. Anasema kumbe dogo Paula aliunganisha nyanya, kwamba aliunganisha nyaya kwa Paula, kwamba kumbe mdogo wa Paula aliunganisha nyaya kwa Paula, hakuwa bikra kwa Vanny Boy. Vanny Boy, hebu naomba tueleze. So manake huyu hapa ameweza kugusia kwa sababu Harmonize alisema Paula hakumtafuta Harmonize direct huo mwaka 2017, bali Paula alimtumia kaka yake ambaye ni wamechangia baba, ambaye ni P-Funk Majani. Yule jamaa kaka yake Paula anaitwa Paul, ndo aliyemfuata Harmonize na akasema kwamba my sister wanna talk to you, na Harmonize akamwambia nani huyo? Akasema anaitwa Paula na this is ndo Instagram yake, akampatia pale Instagram account yake. So Harmonize kuanzia pale wakabadilishana namba na Paula na mambo mengine yakaendelea. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kumbe bro ndo aliunganisha nyaya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa nimeelewa, kumbe wewe Lady Naa unatafuta umaarufu. Umegundua ukitoa vitu vya mastaa tunakufuatilia. Mwingine pia akaja akasema wewe naye malaya usiyejielewa una force ustar, umekukataa. Shame on you, mshamba mkubwa wewe usiyejielewa. Wadangaji kama wewe unavodanga huko UK unaacha, umeshindwa kupambana na Zari. Sasa hivi umehamia kwa Kajala Masanja. Hebu pisha huko, Kajala sio level zako kabisa, kakojoka lale. Mjinga mkubwa wewe usiyekuwa na soko. Kama wameliwa wote, wewe unataka nini? Yakaja akasema mtoa posti na kuombea kwa Mungu atende kwako na uje utupostie upate bwana, alafu atembee na mwanao ndio ujue maumivu yake Kajala Masanja. Mungu akusaidie. Mwingine pia akaja akasema dada tuliza mdomo mrefu kama samaki chichinge. Anasema wewe si mwanamke na una watoto pia, matatizo yana tabia ya kujirudia, tuliza kipepe.
na wewe atakukuta. Yakaja akasema yani kwa hii niko upande wa HARMONIZE, lewa baby na tuteme pesa ya bangi, kwamba na tutume pesa ya bangi nyingi tu. Mwanaume huwezi bishana hata siku moja. Anasema kwamba na alivyo mkubwa asijesema kulala naye mpaka pake makopo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata angelikuwa under 16, sheria inaangalia source and evidence, alitumwa kumtongoza. Anasema kwamba angelikuwa mtoto angemtafuta baba yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hebu wacheni umbumbumbu jamani, eti wanaofurahi yatawakuta watoto wao, wote wanaofurahi yatawakuta watoto wao. Kwani hii jamani, anasema kwamba wameamua na kiutu zao, sijui maana gani ya maandiko ovyo ovyo. Yakaja akasema ila HARMONIZE bwana, ila HARMONIZE PAULA alikuwa under 18, achana na hivyo vitu mtandaoni utafungwa mzee. Sasa naelewa kwa nini ulikuwa unachochoa Vanny Boy afungwe, lakini akaonyesha kwamba ulikuwa unachochea Vanny Boy afungwe. Anasema PAULA alikuwa wako kitambo, so roho yako ilikuwa inakuuma. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa watu wanasema HARMONIZE anyamaze kwa sababu kipindi hicho PAULA alikuwa under 18 atafungwa. Ndio maana HARMONIZE mwenyewe aliweza kukwepa, aliandika kwa akili sana kwamba mimi sikumzingatia. Unaona bwana, alipotoka shule akanikuta niko na mama yake. Kwa hiyo ili asije watu wakasema kwamba jamaa alikuwa anaharibu wanafunzi. Kwa sababu kwamba mzazi aliyezaa hawezi kuongea huo ujinga LADYNAA. Anasema hata siku moja hujaingia leba wewe, ndio maana unaongea huo ufilauni wako. Ndio maana mnakosaga uzazi na hayo maneno ya kifala. Zawa kwako ujue uchungu wa kuzaa. Anasema Wasukuma hatunaga show mbovu. Anasema ukae kwa kutulia wewe mzazi. Huyu akaja akasema kwamba asante. Huyu akaja akasema nimecheka isee. Anasema amejua kumpa makavu, asichokijua maisha kwamba asichokijua maisha huwa yanabadilika. Mwenyezi Mungu atustiri sote.